Kuna watu leo hii tunamsaliti Mungu ama tunaenda kinyume na kusudi la Mungu kwa sababu ya kutaka heshima kutoka kwa watu, kwa sababu ya kutaka kuheshimiwa na watu, kwa sababu ya kutaka kupewa fedha ili vituweke mjini kana kwamba eti tumeheshimiwa. Lakini nataka nikwambie, Balaam angekubali ya kwamba aipate heshima kutoka kwa Balak, angefanya mistake kubwa sana. Kosa ambalo angelifanya asingelisahau milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Balaam alipata ufahamu mkubwa sana katika eneo hili, kwa sababu aligundua heshima ambayo anataka kufanyiwa na Baraki ni ya kupita na haiwezi kumpeleka popote katika utumishi wake. Haiwezi kumpeleka popote katika utumishi wake. Hilo aliligundua, akasema haiwezekani. Twende tusonge mbele. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha Iblisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Mstari wa 10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kuona na habari za Yesu mwenyewe. Shetani akataka kumpa heshima Yesu. Anamwambia kwamba miliki yote unayoitazama katika ulimwengu iko mikononi mwangu. Sasa cha msingi wewe nisujudie mimi tu, halafu vyote hivi nakukabidhi. It's true. Satan can able to do that. Shetani alikuwa na uwezo wa kufanya hicho. Angeweza kumkabidhi, angeweza kumpa ulimwengu miliki zote, angemkabidhi kweli, kwa sababu vyote viko mikononi mwake. Lakini jiulize, nini kingetokea? Kingetokea nini baada ya hapo, baada ya kukabidhiwa? Leo hii Yesu tunayemsema, tungekuwa tunamsema? Hapana. Historia yake ingeishia pale. Ingeishia pale. Lakini Yesu aligundua ya kwamba shetani analetea mtego ambao utanitoa katika msingi ama katika kusudi ambalo baba yangu ameniagiza. Akamwambia, nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa nimsujudie Bwana pekee, Bwana Mungu pekee na si mwingine. Leo kuna watu wamekuja mbele yako, wewe mama, wewe baba, kaka, dada unayefuatilia, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Kuna watu ambao wamekuja mbele yako na ukiwaambia ninyenyekee mimi, nisikilize nachokisema, halafu utakula mema ya nchi hapa duniani. Wanasemaga, wanatumia lugha, utakula bata. Utakula bata mjini. Anakuambia nisikilize mimi kijana, nisikilize mimi mama yangu, utakula bata mjini, bila kutafakari na kufikiri wapi anakokupeleka. Kwa sababu ameambiwa atakula bata, basi anaona ni heshima kubwa. Dada wa watu anaamua kujiuza, anaamua kupoteza uthamani wake kwa sababu ya kutaka heshima. Ale bata, aonekane yuko matawi ya juu, aonekane yuko viwango fulani, aonekane yuko viwango fulani fulani. Mtu huyu anataka ale bata bila kujua kwamba anapoteza kusudi na anapoteza heshima ya kudumu. Leo hii wadada wengi wanalia, hawaolewi na wala hakuna anayewatamani kuwaoa kwa sababu thamani zao wameziuza, wakitaka heshima ya muda mfupi, wakidanganywa kwa heshima ambayo ya siku mbili tatu inaisha. Wewe dada, kumbuka umri unaenda, umri unaenda, maisha yanasonga, hautabaki na urembo.